Karibu kwa maombi. Haleluya. Yesu, haleluya. Ni wewe neno. Uje useme nasi. Sema nasi, tupe ufunuo kulingana na ujumbe wa leo. Shambulia distraction, usingizi, mapingano yote ya ulimwengu wa giza. Shambulia wachawi na kazi yao isifanyikiwe hapa. Amen. Tuketi. Chukua sasa Biblia, tutasoma neno la Mungu. Chukua Biblia yako, iko kwa simu, iko muhali yote, ikwetu Biblia. Kuwa mbele za Mungu, hatuna kilio. Ujumbe tutaenda nayo nasema kuvuka. Sema kuvuka. Sema Mungu anivushe hapa. Ambia mtu kushoto, kulia na nyuma yako, Mungu akuvushe pale kwa huko. Kuna nafasi ambao adui amekuweka. Kuna maisha uko naishi isiyotokana na mpango wa Mungu. Hii siku tuko hapa, natamani upandisha imani yako. Imani ni nini kanisa? Jibia. Kuwa na uhakika, kuwa siri ya mambo unaotarajia, unaohitaji, unaoitaka ionekane, lakini iko mugiza uione, iko mbali na wewe, hauiona hata kwa mfumbo, wanaifunga, kini unahitaji ya kufuata. Hamukumaliza bayana, maana kusadiki, kukubali mambo yasiyoonekana, unaanza ona uko nayo. Njoo imani. Kwa mgonjwa na sahau kama mwili na kusumbua. Juzi kuna mgonjwa alikuja hapa, alikuwa jiwezi. Baba ananiambia mwambie aketi, akashikatalia. Baba akanirudilia, mwambie ya pili asimame, akashikatalia. Nikamsi, akakataa. Nikambembeleza, akakataa. Nikaona mganga wake anageuka. Bwana akaniambia sipange, aondoke. Siku tuko ndani ya viko vitu vya polepole. Sikia huko kilo, haiko asoko tajiri. Unalemewa na mizigo. Nasema ikawa wakati Mungu alitaka kunyakua Eliya kwenda mbinguni. Tufuatane. Natamani nihubiri muda kidogo tu na tuombe Mungu tuone kile atafanya kwetu. Amen. Muda inafika ya Eliya kutaka kunyakuliwa.
Kwa kupaa kwenda mbinguni. Sababu kuna watu wamepaa kwenda mbinguni. Ni watu watatu tu ambao wamekwisha kunyakuliwa kwa kwenda mbinguni. Wa kwanza ataitwa Bwana Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Wa pili ataitwa akina Enoki. Taona ile habari kwa kitabu cha Mwanzo. Watatu njoo tunamhubiri, ameitwa Eliya. Ni wale tu wamepanda kwa habari za kupaa mbinguni. Mmoja amekwisha kurudi, wawili hawajarudi. Eliya amerudi kwa njia ya Yohane, kwa njia ya Yohane Mbatizaji. Bwana tusaidie, maana wa Yohane haiko mmoja tu. Kesho mtaniambia wa Yohane ni wangapi na bazazi na gisi banaishi. Pamoja na hiyo, Enoki hajarudi. Yesu Kristo bado kukurudi. Alienda kama mwana kondoo, lakini atarudi kama simba wa kabila ya Yuda. Basi muda amefika, Eliya anataka kunyakuliwa. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi muda wa Mungu imefika, na kama itafika wakati mwingine na Yona ni peke yake alijitakia, sababu ya majaribu alipitia, sababu ya vita alipitia, alipokuwa katika ukimbizi kwa ajili ya kukimbia mwanamke Yezebeli, alifikiria kuketi chini ya mti wa mretemu. Kaanza kumwambia Mungu, yatosha sasa, kama ingewezekana heri ningekufa. Mungu atamhudumia Eliya kama vile anavyotaka, atamwamsha. Malaika wa Bwana akimtikisa, kamwamsha, kamwambia Eliya, lamuka. Eliya anaamka nakuta mkate ko pale, maji ko pale, kwa mkibuyu. Malaika anamwambia tumia, kula na kunywa, uondoke, sababu safari iko ndefu. Hamuna vya kuomba, heri ningekufa, sababu kuna wale wako hapa wanajitakia kifo, ijapokuwa Mungu angali anawatakia kuishi, ijapokuwa kipindi fulani utapitia. Jua kama Mungu angali na lazima ya uhai wako. Niambie mtu hivyo, Mungu angali na lazima uishi. Hamuna vya kuwaza kufa, muda kukufa haijafika. Akina Daudi alisema sikufe bali nitaishi, na watakia kuishi hapana kukufa. Nikikemea pepo za mauti kwa wale ambao zimefuata kwa kanisa hili. Hata wagonjwa wangu kuna wawili imefuata. Shambulia hiyo vita kwa nguvu. Pepo za mauti, kila na pepo ya mauti hapa naikemea, naikemea. Kifo, kifo, kifo! Pepo ya mauti toka mjamaa, munyumba ya mtu ameishi juu yake mwenyewe. Nachoma huyo pepo Lote alalamike, akimbie, akose amani, mauti kwa njia ya ujauzito, ya kushituka, ya ghafla, ya ajali, ya magonjwa, pepo wa kifo kwenda lote kabisa. Amen. Mungu atamwambia basi, kwenda umupake Yehu mafuta awe mfalme. Ya pili, kwenda umupake Elisha mafuta, ndiye atakuwa nafasi yako. Vile umejitakia kwenda, umechoka imani, umechoka pamoja na vita unapitia, muda haijafika ya kumaliza kazi. Mupake Elisha mafuta, ndiye ataendelesha kazi. Kamkuta Elisha iko kwenye mashamba, iko na chunga ng'ombe zake, sababu alikuwa tajiri Elisha. Na wakati atakute iko na chunga njozi zake, Elisha atamnyoshea kanzu ama koti, tamnyoshea koti yake, yani huduma taingia kazini, karama taingia kazini. Elisha atajikuta sitabaki sai, nasikia mvutio ya kwenda kujibu, nasikia mvutio ya kuomba, nasikia mvutio ya kuimba mkanisa, nasikia nijiunge na mama Mbarikiwa kwa habari za kazi ya Mungu, nipate kumsaidia, niingie kwa connection yake, maana hapa kuna agano na kuna connection. Sote hatuna agano. Wakristo hawana agano, wafanya huduma hawana agano, washemasi hawana agano, hata wainjilisti waombaji hamna. Kuna watu wana agano hapa, wataitwa Papa Dona pamoja na Mama Rosini, wale Mungu aliagana nao kufanya kazi yake hapa. Unaijiunga kwa madhabahu, maana yake naona jikonekte kupitia hiyo neema Mungu aliwaachilia. Kwa hiyo sema amen na mara ine kanisa. Hapo taelewa, hapa kuna mtumishi na kuna watumishi. Oh, unaelewa hivyo? Kuna mtumishi na kuna watumishi. Patia mtu mkono mwambie, kwa hii neema iko hapa kuna mtumishi na kuna watumishi, lakini Roho anayewatumia ni umoja ambaye hana upendeleo. Akitaka kukutumia pia atakutumia. Siku hizi hakuna wa zamani na mpya, sote tuko wa mpya mbele za Bwana, na Bwana kufanya mpya tena, aondoe ya kale, sasa ishi mambo mapya. Oh, amen. Hadi 14 ya nguvu, ya uwepo, ya baraka, ya kuinuliwa, ya ujazo, ya kufanyikiwa, ya kupona, neema ya ukingo. Bwana kupe, Bwana kutende haja ya moyo wako. Ongezea makofi kubwa sana, makofi kubwa sana. Pale pale Elisha akasikia kuvutiwa, pale pale, oh, akavutiwa. Watu waliweza kaombea wa mwisho hapa, wasimame, wasimame, wasimame. Kuna watu nilikuwa kumlima, wako napanda milimani kwenda kuombea wa mwisho. Wangejogea hapa ni waone, wajogea hapa ni waone wale watu, wale watu wajogea hapa, wajogee. Oh, walikuwa nenda mlimani.
Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Oh, bila kuchoka, bila kuchoka, bila kuchoka, wako na panta kabisa. Njo hawa Bwendwa waongezeke amo, papa pia waongezeke amo. Oh, Yesu Kristo. Jidita waongezeke amo, na bintu bamporiki na bintu mkubwa. To siti patese lante podesi itete podesi iti sepai. Ah, todesi lepo iti sepai. Mutie mikono juu. To isei. Aha. Ote pote sai. Aha. Aha. Nawaombea nguvu zako. Moto. Moto wako. Nguvu zako. Nguvu zako. Nguvu walizotumika hiyo wakati, njoo muda huu sasa wamesema zinataka kuonesha matokeo. Mutapanga siku tatu, munenda mlimani na munalala hapa, mkamilishe neema ya Bwana hapa. Neema ya Bwana ijitokeze kama vile atawaongoza na kuwafunulia na kuwapangia. Siku tatu mkikamilisha, na saa mnamaliza, kanisa nzima itawaombea, nawe najiombea, na tunaombeana waine waine, ili Mungu afanye kazi kama anavyotaka kwetu. Oh, haleluya. Yesu Kristo. Basi Elisha akamfuata Eliya, bila shaka kavutiwa na mvutio ya kiroho. Bwana achilie neema ya kuvuta watu wa mbali na karibu waje. Wanokuwa hapa, acheni masemi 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 masemi, iko narudisha kazi ya Mungu nyuma. Kuwa mwana mwana, acheni ushauri ushauri isiyotokana na kutumwa na uongozi wa kanisa. Njoo siku tutakamilisha upendo kwa kila mtu na ndugu yake, upendo kwa Yesu Kristo, upendo kwa kazi ya Mungu, upendo na bidii ya kujitoa mbele za Mungu. Njoo leo. Mambo za uprofesioneli kuiacha sasa katika kanisa. Jifanye dugu, jifanye ujue kitu. Anaijua ni Baba wa mbinguni peke yake. Oh, Elisha kaitikia mwito, akamfuata Eliya. Eliya iko mbele yake, yeye iko nyuma. Hapana injo atapeleka Eliya, hapana injo ataambia Eliya keti, atakuwa nyuma, Eliya iko mbele kama kiongozi wake, kama mzazi wake wa kiroho, atakuwa pale mbele kimuonesha namna watatembea. Basi Elisha atakumbuka, niko na vitu vya dunia vitanitenga na mwito, vitanitenga na kazi ya Mungu. Mambo ya dunia sitaki tawala akili yangu. Tamaa ya pesa, tamaa ya wanawake, tamaa ya manyumba, tamaa ya mavazi, tamaa ya wanaume, tamaa ya maviti, tamaa sitaki. Yesu alimwambia Petro amfuate, aache kuvua samaki, aingie mkazi ya kuvua watu. Petro na akamuuliza, Tumeacha vyote, kila kitu tumeacha, sasa tutapokea nini? Yesu atamwambia mara 100 chini ya jua, baadaye uzima wa milele pamoja na ziki. Hatopitie ziki Petro, utabarikiwa chini ya jua. Kama ukinisikia, kama ukinikubali, nitashughulikia maisha yako, nitashughulikia mahitaji zako. Unitie tu wa kwanza mu maisha yako, uniogope tu, ufanye vyenye ninakwambia, nitajiokipe na wewe. Hata mizimu ya kijamii kataa, hautabarikiwa kotabarikiwa. Hata wanadamu walienda kuzimu, hautaendelea kotaendelea, maana maisha iko mu mikono ya Mungu. Acha kubabaika, usijiulize utakula nini kesho, utavaa nini kesho. Maisha yako iko mu mikono ya Mungu. Anashughulikia ndege hailime, haipande, haivune. Kifula wewe mwanadamu ambao umeumbwa kwa mfano wake, kwa nini ubabaikie maisha ndugu yangu? Hata uchumbe isha, Yesu hajaisha. Hata uchumbe kataa, Yesu hajakataa. Hata uzazi kataa, Yesu hajakataa. Hata maisha yako kataa, Yesu angali kazini kuijenga, sababu ni muumbaji, alikuumba. Aumbe maisha mtu hapa upya, aumbe maisha yangu ya kiroho upya, aumbe maisha ya kiroho ya kanisa upya. Turudi kwenye msimamo kamili. Oh, sosepodesi lantipaidesi titepodesai. Maisha mapya, maisha mapya Baba, maisha mapya ya kiroho kama vile ya kimwili, ya kimwili, ya kiroho. Maisha mapya Emmanuel, maisha mapya. Basi Elisha atarudi, atachukua zile ng'ombe, atazichinja, atazichinja, taweka kwa chungu, kisha chukua chungu naweka jikoni kwenye moto, taanza kutokotesha, taanza tokotesha, taanza tokotesha. Tangu mwezi huyo tumeanza neema hapa. Umetokotesha tabia gani? Umetokotesha tabia gani? Umechinja tabia gani? Ukatokotesha tabia gani? Umeona tazuia usiishi baraka yako. Hali gani ambao umeona itazuia mjiza wako asiishi? Hali gani ambao umeona itatuma usiishi baraka yako? Hali gani? Kanisa la Bwana, ni mashaka tokoteshayo, ni oga tokoteshayo, ni washerati tokoteshayo, ni ukali tokoteshayo, kutokusamehe tokotesha, masifa tokotesha, kutokuonyeka, wakikuonya na sirika tokoteshayo, kuchelewa tokoteshayo, kulala bila kuomba tokotesha ile udhaifu ambayo imevamia maisha yako. Njoo siku Biblia inasema amka wewe unelala, amka. Kanisa la Yesu ni jibu na kuombea kuamka, toka katika usingizi. Bwana anasema toka katika usingizi kanisa, usingizi wa kiroho, kama vile ametupangia maombi. Nilisikia centrale jana inawasha moto na nimesikia leo tutasikia centre vile nayo nini tatia kwenye mafika. Hapana masifa, hapana heshima. Centrale aliwasha jana, ijapokuwa watu walikuwa hawakujali, wakajali aliyewapa mpango, wakajali sauti ya Mungu. Ndio kwa maana usishangae kupitia nguvu uko nasikia na ninaziachilia kila mtu asisikie, asipoke, asipoke. Simuhudumi haiko kisu ulifika hapa, njoo utoke, zihudumie kiroho na kimwili. Atepo lontise maidepai Etepo inemorese inemorepa inemoreto inemorepa. Wote walinena kaluka Baba, wangali wafie, wangali wakaka, rudisha zile lugha. Wote waliokuabudu machozi katoka, rudisha tena hiyo neema majuto. Wote walikuwa wanaingia mbele yako, wanasikia msisimuko, wanasikia ubaridi mumwili, wanasikia mpepeo, wanasikia moto mumikono, sirkwi mumikono, kusura na miguu. Hiyo neema rudie hapa, kila mtu aisikie siku ya leo. Na wawekea mkono kwa vichwa, pokea. Moto, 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 moto iwake juu ya wale wanaohitaji watoto, zai wake. Kama ni magonjwa betuma wasizale, na iondoa. Kama ni infection nakemea. Kama ni hali ya uchawi ya kijamaa, wanawake alichumbia kamfunga mzazi, wanaume waliomchumbia kuwakataa wakawafunga uzazi, wakazala limoja wakasimama. Kama ni mizimu ya mari de nuit ambayo ilikufa mchameme wa Ikaria, nafungua uzazi hapa. Pepo ya utasa, avortement, avortement, avortement. Vifungo viko mkizazi na viondoa. Maumivu ya tumbo kwa kawaida ya wanawake, hata kutambusha siku, kufuya mingi, naondoa pepo, pepo, pepo wa utasa, wa watate, wa watate, wa watate, kumfanya tasa na iko tasa, na kupinga na kupinga na kupinga na kupinga. Kimbia tasa, ewe pepo wa utasa, hangaika, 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 hangaika. Neema imefika juu ya watasa. Pepo toka, pepo lungula, pepo anafunga uzazi wa kwabo baba yake mama yake, kwenda, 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 pia, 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 kimbia, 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 na kufuata pale umejifungia mkizazi, na kufuata mumatrompe, mumaovero amekausha, haingiake muovulation, kumbe ni wewe ulishaka kausha, ushaka kausha maover, kwenda pia, pia, kimbia, kimbi, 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 na kufuata mpaka ukimbie, mpaka ukimbie tu, mpaka ukimbie tu, mpaka ukimbie, mpaka ukimbie, mpaka ukimbie, mpaka ukimbie, uhangaike uende lote, hana deni yako, hana deni yako, kwenda mbio mbio kabisa. Na mainfection zako peleka mainfection zako ulimtia kama tangu zamani, leo kwenda kizazi yake ulifungaka zamani, sai nafungua zile kamba ulifunga ukakitumbukiza chini ya maji, chini ya bahari, na kichukua ukakifungia mu mashamba, mupori, nafungua, nafungua, toka, toka. Kuna neema ya wanaohitaji watoto, wasione kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida. Ufunguo imetembea, ufunguo imetembea, ufunguo naiona imetafuta yule adui alifunga uzazi, alifunga uzazi, alifunga uzazi. Avortement, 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 avortement. Naondoa, naondoa, naondoa pepo, toka avortement, avortement. Napinga, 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 napinga. Sai, sai, Sai nachoma, nachoma, nachoma fortema, naichoma leo muda huu, ionde ikimbi, ikimbi, iangaike, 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 hangaika, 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 hangaika.